Baada ya kuwa na wingi wa ngoma za amapiano kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava, hapa kati palikuwa na malalamiko kutoka kwa wadau wakubwa wa muziki wetu wa Bongo Flava. I'm talking about producers, bloggers, DJs na hata radio presenters. Walikuwa wanasema kuna wingi wa ngoma nyingi za amapiano na kila mtu ameona kama ni mteremko fulani hivyo kutokea. Kwamba unagonga ngoma lako la amapiano linaenda mjini, watu wana vibe, unapata views wa kutosha, unapata tension la kutosha, mji mzima unakuwa unakufahamu. So ilikuwa ni kama genre fulani hivi rahisi kufanya na kutoka, but mwisho wa siku amapiano sio ngoma rahisi kurekodi tu na kutoka na ngoma ifanikiwe. Lakini pia ndio ilikuwa inakosolewa kwamba watu walikuwa hawataki. Lakini ngoma ya amapiano ikitoka kutoka Tanzania ikafanya vizuri nje, basi zile numbers, zile views, labda ni kupitia Boomplay, kupitia Spotify, mwanabana Audiomack au YouTube, basi utaona watu wanazipost na kusema kwamba huyu msanii amefika mbali. Hizo ni kauli ambazo alizitoa Zuchu akizungumzia jinsi gani ambavyo sio sawa kwa wadau sasa hivi wa muziki kuanza kuchagulia wasanii ni aina gani ya muziki wafanye. Anasema sio sawa kwa wadau wa muziki kuchagulia wasanii genre gani ya muziki wao wafanye. Kazi ya mashabiki ni kusupport msanii ambao unampenda, ni kusupport kazi zake, kwa sababu Mungu ametubariki na lugha ya Kiswahili na ni lugha ambayo inatuwezesha sisi kuimba aina yoyote ya muziki. Zuchu anasema kwamba lafudhi yetu, our mother tongue, lugha yetu inaturuhusu sisi kuimba aina yoyote ya muziki. So ndio maana tunaweza tukaimba amapiano ikapendeza, umeona, na ikahit. At the same time anasema kwamba ni tofauti kidogo na nchi zingine. Ukiangalia jinsi ambavyo amapiano imepokelewa Nigeria, Nigeria walivyoanza kuimba amapiano ilipewa support kubwa na bloggers, na hauoni bloggers huko Nigeria wakikosoa wasanii ambao wanafanya amapiano. Lakini pia miongoni mwa ngoma kubwa kwa sasa za amapiano duniani ni ngoma ya Asake Amapiano pamoja na Unavailable ya Davido. Umeona? So hizi ni ngoma ambazo zinapewa support kubwa Nigeria. Kwa nini sisi tusifanye the same thing? Badala ya kubash, badala ya criticize wasanii ambao wanafanya amapiano, let's support them, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwachagulia wasanii nyimbo gani za kufanya au aina gani ya muziki wa kufanya. Wewe unalichukuliaje hili kama shabiki wa muziki Tanzania? Una vibe ndio na ngoma za amapiano. Je, ni kitu ambacho unataka kiendelee? Au wewe ni wale miongoni mwa watu ambao unasema ndio wasanii waendelee kufanya amapiano lakini pia waendelee kufanya muziki wa aina nyingine?